Nilitia mimi, unajua siwezi, moyo kutwa na ugulia, fikra mapenzi mzizi ushokata siwezi, unitamani kwani la kufanyia meseji kituma ujibu, na ukijibu dharau, nisamee mala nimetubu, japo kisangalau penzi lilianzisha vurugu, ugomvi kugombana, kidume lijawa gubu, na wivu sona mana. Ah, nisamee, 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 nisamee.
Kwanza ni wapeni pole kwa simu ya ghafla niwapigia na mkaja hapa. Lakini kikubwa nimeamua kuita mzee mwenzangu tuweze kujadili kidogo haya masuala ya vijana wetu. Yapata siku ya 5 amekuja hapa nyumbani, lakini hakuja na vielelezo. Sijui shida ni nini, na kila nikimuuliza yeye anabaki kuwa kimya. Sasa ndio maana ikanifikia nifanye maamuzi ni wataarifuni kwamba mje ili tuweze kuliongelea hili swala. Nini shida? Baba, kuna kitu gani kimetokea huko nyumbani?
Kijana wangu, uwanja ni wako huo, hebu ongea.
Kwanza kabisa naomba niombe samahani baba mkwe na mjomba hapa. Lakini pili ni kuhusu mimi na mke wangu. Swala ambalo limetokea baina yetu alikuwa swala la kumfanya mke wangu aweze kurudi nyumbani. Ila kwa sababu mke wangu alionyesha kuwa ni mtu wa hasira ndo maana akarudi nyumbani. Lakini jambo la tatu ambalo limetufanya uwepo utofauti baina yangu mimi na mke wangu ni kuhusu swala zima la simu. Kuna muda nilishikaga simu yake. Baada ya kushika simu yake, kuna meseji ambayo niliikuta mle. Meseji hiyo ilikuwa inazungumzia kwenye swala zima la kumsifia kimahusiano. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kuwa mke wangu ana mwanaume mwingine. Kwa hiyo mimi kama mwanaume kiukweli nilijisikia vibaya. Lakini nilivyojaribu kumuelewesha mke wangu, nikamwambia tukae chini tuweze kujadili juu ya hili jambo, mke wangu alionyesha kuwa ni mtu wa hasira na kuondoka. Kwa hiyo kesi nzima iko kwenye swala zima la simu na hiyo message.
Kesi ni nzito hii, kwa sababu kwanza kushika simu kosa. Tuachane na jambo la simu, tuiangalie hii kesi tunaidadavua vipi. Kesi hii mimi na wewe kivile haituhusu. Haya, tuulizane, labda mwanao anasifiwa kimahusiano, ni kitu gani kinachosifiwa? Kimeandikwa kitu gani mpaka huyu bwana kikamtoa povu mpaka mkewe akapatwa na jaziba akarudi kwao? Wanamsifia nini binti yako? Tukipatafuta hapo sasa hivi hapa tutaingia katika masuala ya matusi na kuvurugana. Kesi hizi zinaamuliwa na mabibi. Sasa mabibi hakuna mjini, tumezika wote. Tunawatafuta wale makungwi, madada, mashangazi, wanawaweka chini, wanazungumza kesi yao, alafu sie tunapewa mrejesho pamoja na matokeo kama wazazi. Ila ukichunguza ni kesi ya matusi. Mimi nitapavuruga ujue hapa.
Kwa nini ifike huko ndugu yangu?
Na isi hasira, na isi hasira.
Hebu tulia kwanza. Hanifa, anachozungumza mumeo ni kweli? Eh?
Mimi naona
Tulia.
Hebu ngoja kwanza.
Wajibu.
Niambie, ni kweli anachozungumza huyu nani mwenzio? Naongea na wewe, anachozungumza mumeo ni kweli?
Ndiyo.
baba mkwe, mimi naomba kitu kimoja na mjomba. Mimi naomba ili jambo lisifike mbali kiasi kwamba uweze kutokea Utofauti wowote hapa. Ila ninachokiomba tu kwa mke wangu, mke wangu naomba unisamehe sana. Najua nilifanya makosa kushika simu yako bila ridhaa yako. Lakini kitu kingine kwa mi bado mke wangu nakupenda sana. Naomba tu turudi nyumbani tuweze kumlea yule mtoto.
Hebu sikiza baba, wewe ukutakiwa uombe msamaha hata kidogo. Huyu ndo anatakiwa kuombe wewe msamaha.
Baba, mimi siwezi kuomba msamaha
Kwa nini unataka kuomba msamaha?
kwa sababu nataka talaka yangu.
Unataka talaka? Yaani kosa hili ndio udai talaka wewe? Wewe una akili kweli wewe? Eh? Hebu nenda kaombe msamaha kule mwenzangu.
Nataka talaka yangu!
Pagumu hapo.
Mzee mwenzangu, nashindwa hata nianzie wapi. Maana nimeingiwa na fedhea na aibu kubwa sana kutokana na kauli ya binti yangu. Sikutarajia kama angetoa kauli kama zile. Ndio kilichonifanya kwamba nimekuja kwako ili tuweze kujadili kwanza tunafanyaje, maana hawa ni watoto wetu na wameingia katika mgogoro mkubwa sana.
Yaani swala lililokuwepo kidini, yule mwanamke kashajiacha. Tunakatazwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu kusema na kwa mwanamke kusema nataka talaka yangu, tayari kajiacha. Au mwanamume kumwambia mke wako wewe si mke wangu nimekuacha, tayari ushamwacha. Inafika moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wanasahau sehemu moja.
Subhanallah.
Sehemu wanapoisahau kwamba talaka karatasi ziko wapi, ule ni upuuzi tu wa kujiridhisha kidunia, kwa sababu siku ya harusi pale panakuwa hakuna karatasi, inakuwa ni shekhe pamoja na kadhi, sio bwana, pamoja na bwana harusi.
Ndio.
Shekhe anavyotamka yale maneno fulani bini fulani, umekubali kumuoa binti wa fulani bini fulani kwa mahali mliokubaliana, akaitikia naam rabbika, nimekubali, tayari ni harusi, nafika moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Sasa kwa nini kwenye talaka hapa tuanze kutiatia vitu vingi? Watoto tayari washatuvua nguo wale. Ila moyo wangu unaniuma sana. Urafiki tuliutengeneza, undugu tuliutengeneza, wao wenyewe walitafutana mabarabarani. Hakuna hata mmoja aliyoenda kumtafutia mwanae mchumba. Wao wenyewe tukawauliza mara mbili mbili, jamani, mmependana, tumependana, mmependana, tumependana. Lakini leo hii wameamua kutuvua nguo. Sawa.
Hakika mzee mwenzangu kwamba kuna vitu ambavyo mimi binafsi vinaniuma sana. Kwamba nikifikiria kwamba zile harakati ambazo tulizianzisha kuanzia uchumba mpaka mnaleta barua, mnatoa posa, mpaka ndoa inafanyika, leo hii inakwenda kumalizika tu kipumbavu pumbavu namna hii kweli? Na huu ujamaa tulioujenga baina yangu mimi na wewe kweli unakwenda kufa? Hawa watoto ndio kutuharibia ujamaa wetu.
Oh, mimi naona urafiki wetu uendelee. Mimi naona urafiki wetu usifi. Watoto wao wanataka kututoa akili hia hia saa hizi. Sehemu ndio wazazi wanapopimwa imani hapo. Ukiingilia magomvi ya watoto kesho na kesho kutwa wamekuja kupatana, sisi ndo tutakuwa wajinga. Wakishaonana kwenye mastatus huko, unaanza kusikia miss you, na yule anamjibu miss you too. Oh, see you wapi?
Wanaanza viemoji vyao
Viemoji emoji, mara kajibu, mara kajibu. Watoto wamekumbukana, wanarudiana, si ndo tunapata jaka la moyo. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu la kwanza, alafu najua maswali unajiuliza mwenyewe, ulishazoea kubonyeza reli TRA kuja kuokota mapato. Wewe bwana, unapokuwa na shida karibu bwana, usiogope.
eh?
Tuishi vile vile tulivyokuwa tunaishi, shida yako shida yangu, yangu yako. Umejisikia kuja kupiga mzinga, njoo upige bwana. Sio umetaka wenyewe kutuunganisha bwana. Sisi tuendelee kuwa marafiki, tusaidiane, lako langu, langu lako.
Ndio sawa, hawa ni wapumbavu tu.
Bwana, situfanye watoto wadogo bwana, watoto akili. Bwana na kajiputo hapa.
Kivyere, unapulizaga puto eh?
Mimi napenda tu. Ndio michezo yangu hii.
Jamani, basi sasa maana sije kapasuka kidogo mimi siko vizuri. Kivyere, inatosha. Tosha.
Najua madhara yako huo. Linapasuka hili tu, sio wewe.
Unasikia raha.
Ndo raha yangu.
Yaani hapo unahisi kama nini?
Kama puto.
Ah.
Vipi? Kuna matofali kama mjusi.
Kiukweli mjomba, mimi napitia kwenye wakati mgumu sana. Sasa kuhusu swala zima la maamuzi ya mke wangu ambaye ameongelea leo,
Maamuzi yaliyochukua mke wako yuko sahihi kwa nafasi yake, kwa sababu Waswahili wana maneno yao, wanasema ukimtafuta mwanamke kwa shari utampata kwa shari, ukimtafuta mwanamke kwa kheri utampata kwa kheri. Kwa sababu wewe kilichokufanya ukashike simu ya mke wako ni nini? Ukaanza kumchunguza chunguza tu ili ujue kuwa na wanaume au hana, atakuwa nao. Ndio hapo umemtafuta mkeo kwa shari. Toka siku ya harusi mjomba, tulikwambia simu ya mwanamke ishikwi. Wewe umeshika simu yake, ulikuwa unategemea ukute kitu gani?
mi mke wangu hawezi kufanya vile, na sijui nani ambaye amemshauri aweze kufanya vile. Mi nahisi kama ananitania vile. Mjomba, kitu ambacho ukielewa, unajua ni kwa jinsi gani nampenda mke wangu, lakini maamuzi ambaye amechukua pale, mi siwezi nikatoa taraka.
Ha? Huwezi kutoa talaka kwa nini? Kwani usitoe talaka? Kidini ndio maana hata viongozi wa dini wanatukataza kitendo cha kumwambia mke wako tu kwa nimekuacha, tayari umeshamwacha. Mwanamke anakutamkia nkuli, hakutaki, kashajiacha tayari, alafu unakuja unasema kwamba bado unamtaka. Unamtaka kitu gani? Na si hasira, na si hasira, maisha yako yataangamia. Wewe yule mwanamke inabidi umwache kwa sababu yeye ndo akatamka tena kwa kebehi.
Mjomba, naomba unisikilize. Mi nadhani unajua ni kwa jinsi gani nampenda mke wangu, na kuhusu swala la taraka sitoi.
Mwanamke ameongea kwa kebehi kabisa, hakutaki. Aibu naona mie, hata babake pia jambo lile hakulifurahia. Wewe katika ukoo wetu hakuna mwanaume wa hivyo bwana, nielewe. Katika familia yangu hakuna mwanaume mwenye akili yoinuka twende nyumbani.
Sasa mjomba, ulivyolishikilia ili jambo kana kwamba labda uko upande wa mwanamke, kwa nini unisaidii mjomba?
Nikusaidie nini? Mimi niko upande wa mwanamke kweli? Si ulishika simu yake ili uone udhaifu wake uweze kumwacha? Mwache. Oya, inuka twende nyumbani, unaelewa uelewi? Inuka twende nyumbani bwana, unanitia hasira bwana. Unakaa unajilizaliza tu kwenye matofali wewe vipi bwana? Mwanamke kashasema hakutaki. Bado wewe unakuja unalialia. Unalialia nini bwana?
Kama mapenzi ndimu nilitia mimi, unajua siwezi, moyo kutwa na ugulia. Fikra mapenzi mzizi ushokata siwezi, unitamani kwa nilokufanyia. Meseji kituma ujibu, na ukijibu dharau, nisamee mala nimetubu.
Odi.
Oh, baba huyo. Ndio. Habari yako?
Sawa, shikamoo.
Marhaba, jambo?
Sawa.
Za nyumbani?
Sawa, namshukuru Mungu mzee wangu.
Tayari, karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Samahani, mke wangu yupo?
Ya, yupo ndani Hanifa.
Ah, nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Ah, sawa. Hanifa? Hanifa mama. Hebu njoo mara moja.
Jamani, kuna nini tena baba?
Kuna mgeni wako hapa.
Kwa hiyo baba, umeniita kwa ajili ya huyo mtu?
Ya, si mwenzako.
Hanifa. Hanifa. Hanifa.
Sikiza baba mkwe. Mimi nataka usitie neno lolote. Najua ni kipindi gani kigumu ambacho unapitia wewe. Si umeelewa?
Hebu mwache kwanza Hanifa, atakaa sawa tu na mtafute kwa wakati wako. Si umeelewa?
Hem, jaribu kuongea na mwanao basi.
Iko siku Hanifa atakaa sawa na haya mambo yenu yatakwisha, mtaongea. Sawa baba?
Hanifa, unajua mimi bado sikuelewi ujue. Mimi naona kama kuna mambo yangu yanavurugika, yani sielewi, mambo yangu yanakwama ujue kwa ajili yako. Mimi kila wakati nakufikiria wewe tu. Hebu nielewe kitu kimoja. Mimi niko tayari, mimi unajua nakupenda sana wewe. Umeelewa? Leo nataka nijue mustakabali wanaita. Nataka nijue leo hii hapa tunafanyaje juu ya talaka? Unajua hili swala mimi linaniumiza sana kichwa, hata mambo yangu hayaendi kwa sababu ya hili swala. Unajua mimi modeling najua eh? Modeling sitaki stress.
Lakini mpenzi wangu, simeshakwambia kila kitu kitakaa kwenye njia yake. Kwa nini unakuwa una haraka? Eh? Tulia, mambo mazuri yaje mpenzi wangu. Una nini?
Sio na haraka, kuna wakati inabidi ifikie sasa mimi niwe na haraka. Hivi nyumba kubwa kama hii na mali nilizokuwa nazo mimi, nitaishi peke yangu mimi mpaka lini? Eh? Wewe fanya hivyo, mimi nakupenda ujue. Yaani mimi nataka nikuweke ndani wewe utulie kama ndoo ya maji au utulie kama sofa. Sasa mimi naishi ndani nyumba kama hii nzuri, naishije peke yangu mimi? White House inakaa peke yake? Eh?
Hilo halina shaka mpenzi wangu. Ondoa hofu kabisa. Mimi nipe siku hizi.
Tatu.
Nafanya kila kitu. Talaka itatoka, mimi ninakuja kukaa mama mjengo hapa ndani.
Eh?
Eh.
Unajua nakupenda wewe.
Mimi nakupenda pia.
Wewe achana na yule, umeelewa? Yule kapuku achana naye. Wewe unaendana na mimi, yani tunaendana hivi. Kwa taarifa yako, kampuni zangu nyingi nyingi zinaonizamini zamini hizi zimeniahidi vitu vingi sana.
We.
Wanaambia wewe ukioa ndoa yako itakuwa kubwa. Sasa mimi na wewe ndo tunatakiwa tujadiliane ndoa ikafungike wapi? Yaani ni mambo ya kujadiliana hayo.
Yaani nakwambiaje, hiyo harusi yetu itafana. Kama nakuona utakapopendeza mpenzi wangu.
Wewe.
Hatari.
Tena niwaambia kidogo ili tuendane, wanitafutie hata viatu fulani hivi kionekana leo mchuchumio ule.
Hiyo nzuri baby.
Yaani fanya hivyo mambo yakae sawa. Unajua mimi nakupenda.
Mwenyewe nakupenda.
Umeshaelewa? Achana na yule mtu. Umeshaelewa? Mtu aendani na wewe. Natakiwa ukae na mimi, mimi ndo naendana na wewe. Yule mtu ana bahati nzuri.
Limeisha.
Mimi nikitoka hapo kwa utajiri nilokuwa nao, naweza nikagongwa na ama hapo. Ni jambo zuri hilo. Lakini yule mjinga yule akitoka hapo kama hajagongwa na Fiat yule kagongwa na ambulance. Hospitali anapelekwa mwenyewe. Baby.
Hapa.
Napendaga hapa mimi.
Hapa baby.
Eh?
Hapa.
Hapa kuna kichunusi imeiva, sije kantumbukia mimi mdomoni.
Haya.
Jamani, kwa nini napendwa mimi wasipendwe wengine?
Mume wangu bwana.
I love you too mimi mwenyewe.
Jamani, ugongaji gani huo mlango? Mama, ni ugongaji gani kama kuna ugomvi? Vita.
Shikamoo.
Maraba.
Nimemkuta mwanao.
Katoka.
Sawa, kama katoka ujumbe utaufikisha. Sawa, eh? Wewe ndo mjomba wake, wewe ndo kila kitu chake. Ninachokwambia naomba umfikishie huu ujumbe. Nataka taraka yangu. Kwa nini anang'ang'ania? Kwa nini ang'ang'anie? Mimi siwezi kuwa na mtu kama yule. Nataka taraka yangu, umwambie.
Haya maneno unaniambia mimi namba yake.
Nakwambia wewe umfikishie ujumbe.
Unashindwa kumpigia simu. Unakuja kuzungumza na mimi kwa kibri kebehi. Namba yake ya simu huna.
Sina.
Huna namba yake.
Ndio.
Unakosa adabu. Wesikia nikwambie uwe na adabu basi kidogo. Wala kidogo tu. Weka adabu kidogo ya mazungumzo. Usitake kujifanya unajua kuchamba. Mjaruta mparamia ukuta akhera upo duniani unauza ufuta.
Vurugu, ugomvi, kugombana, kidume lijawa gubu.
Kidogo, wala kidogo tu. Weka adabu kidogo ya mazungumzo. Usitake kujifanya unaniletea fanya unajua mambo ya kuchamba, mambo ya jeneza. Mjaruta mparamia ukuta akhera upo duniani unauza ufuta.